Wasanii kibao wa Arusha ni unajua support. Unaona, lakini tofauti kidogo na sasa hivi. Zamani kwa tunakutana maviavia, unaona, tunakaa kina Rodaizi, wakina Joh Makini, wakina Stopa, Waturutumbi wa yote, tunakutana mahali fulani Anserian kule, tunakaa, tunabadilishana mawazo. Yaani unaona kwamba wasanii wote ni wamoja, yani unaona. Yani tukikaa hivyo wasanii wa Arusha tunajua kwamba mwezi ujao Stopa anafanya nini. Unaona, mwezi ujao Rafiji kipindi kile alikuwa anaitwa Neutroferas. Unaona, Neutroferas wanafanya nini? Yaani tunajua, yani wasanii wote tunajua ni kwamba huyu yuko kwenye kichwa cha mwenzake na huyu yuko kwenye kichwa changu, huyu yuko kwenye kichwa cha huyu. Unaona, tofauti na sasa hivi imekuwa sijui ni kwenda kwenda huko da, mimi sijajua, sijui ni kutembea tembea, watu wanachanganyikana na mambo ya Kiswahili Swahili.
Kwa unity ni muhimu zaidi iongezeke.
Ni muhimu, Kidole kimoja hakivunji chawa.
Umoja.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Unaona, tumepambana na hii game toka hatuna kitu, umoja ndio umetusaidia. Sasa hivi achana, sasa hivi kuna vipesa pesa, sasa hivi ndio vijisenti vinafanya watu wanapagawa, mimi sijui. Lakini ilikuwa umoja ungerudi ingekuwa kitu kizuri sana. Yaani sasa hivi unakuta da mtu yani mimi sijui, yani sijui. Mungu atusaidie sana, lakini umoja ndio kitu cha maana.
Umeniambia hapo kuwa Joseph Mbilinyi aka Sugu ni mtu ambaye pia alitamani kuipushi taarifa ya habari. Ukaribu wako na yeye ulianzia wapi, lakini pia nyie mkoje, historia yenu imekaaje mpaka kuwa na ukaribu kiasi hicho?
Nyerere wa hip hop yule. Unajua kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba mimi aliye ni inspire kwenye huu muziki mpaka kufanya muziki ni Mr. Two Sugu. Kwa kipindi hicho mimi sawa nilikuwa na yaani unajua nilikuwa na kipaji afu sijui. Unaona, kwa sababu nilikuwa na rap zile kutumia mabiti ya mamtoni, unaona, tuna rap rap, yani tunaigizia nyimbo za kina Tupac, unaona, kina B.I.G, Notorious. Lakini sasa baadaye nakuja kushtuka kibongo bongo na siku kuna watu wanachana kwa Kiswahili. Hii nikasema kumbe inawezekana, wakina Sugu, wakina Swale Jabri, naruka kama ndege, natua kama ninja, hapo kitambo. Nikaona kumbe inawezekana, unaona. Sasa ndio kuna jamaa mmoja anaitwa RIC wa Chompong Crane. Nikamfuata nikamwambia bana, nitampataje Sugu? Ndio akanielekeza bana, ukienda kwa kina Master J huko utampata na nini. Nikamwambia kwani shida ni nini? Yaani yeye akaniuliza mimi, nikamwambia bana, namtafuta jamaa, unaona, anifundishe kuandika mistari na nini. Ndio akaniambia basi mimi mwenyewe mbona naweza. Jamaa ndio akawa ananisaidia saidia. Sasa kipindi hicho ilikuwa 90 na ngapi, 95 nafikiri, 96 hiyo. Ndio akawa bana, mistari unaandika hivi, vina ni hivi hivi hivi, unaona. Kwa hiyo pale ndipo ulipoanza ukaribu wangu na Sugu, kwa kuweza kumtafuta kwenye mastudio, kumtafuta kule. Mwisho wa siku kuna siku tukakutana pale kwa Master J, tukakaa tukaongea. Lakini pia kuna siku alikuja Arusha, palikuwa na show kubwa sana, nafikiri ilikuwa ni 2000 na ngapi, mwanzo wa 2000 hapo, unaona, ilikuwa ni Rix siku imefanyika ile show, wamekuja na kina Lady Jaydee, wakina Afande Sele, bado mdogo Afande Sele hana hata zile rasta, unaona. Sasa ndio pale tukakaa tukapiga show, kaka mkubwa Sugu akaniita kwenye stage pale, tukapanda pale tukachana chana. Basi baadaye baada ya show tukakaa mahali kwa tunapiga kinywaji. Sasa kuanzia hapo ndo pakawa na ukaribu. Lakini sasa baadaye unajua ye kila mwanamuziki, mwana hip hop anawaza kuwa CEO. Sasa baadaye nafikiri akawa busy na mambo ya siasa, mambo ya makampuni yake, na mimi pia nikafungua biashara zangu, unaona. Kwa hiyo nafikiri tukapotezana kabisa yani. Kwa hiyo tulikuwa yani namuonaga tu, mimi namfuatilia kwa sababu yeye basi bado ni mkubwa, lakini yeye sidhani kama nafikiri mpaka tukutane hivi live tena.